Enda ule jamaa peke yake Kenya mzima anapatanga Ruto ndimu. Because ukora ni mingi sana. Unajua mi mambo ya finance bill nitangoja huyo CS atakuja hapo Monday ndio nisikize mambo yake anasema nini, ama amekuja kutupanga. Because mimi kama mtu ODM, those are the one of the expert to donate. Na yeye pia kitu kama imechanganyikiwa, hiyo ni ndimu. Mimi nataka kusema hivi. Huyo first of all nataka kuongea to address huyo CS wa finance Mbadi anakuja. Mbadi, nimesikia unakuja hapa on Monday. Nataka kuomba kama senior member of this bunge. Ulisema unakuja saa 4. Nataka kukuje saa 8. Kwa sababu gani? On Monday we'll be walking to town. Because bei ya nini imepanda, bei ya fuel. Na hao watu wa gari wamesema hiyo Monday ndio watagoma ama wata double the price. So CS ukikuja usikuja asubuhi saa 4 because mimi nitakuwa natoka Karatina mguu kukuja kusikiza. So kama si hivyo ni nini? Correct. Kitu kingine, hiyo siku ukikuja hapa ukikaa katikati yetu ukisikia harufu usitete. Kwa sababu gani? Tutakuwa tunatembea, tutakuwa tunatoa jasho. Kama hutaki hiyo ni nini? Correct. Nataka kusema hivi. Nyamaza. Nasema hivi. Nasema hivi. My fellow Kenyans, kuna kitu nimeona hapa na inasumbua Wakenya sana. Na nyinyi pia Wakenya pia tunawa blame. Hii formula yote mnasumbua nayo. Raila Amolo Odinga alipata na mkakataa baba asikuwa president mpaka baba alijiapisha pale. Mnataka mkuwa na hakuna mtakuwa na badiliko. So niko na solution. Nataka my senior member hapa wakili, nataka unisaidie. Because hii Kenya yetu tumejaribu mambo yote na hii kitu haiko kwa katiba. Mimi nimeona for us to succeed in this country, lazima tubadilishe katiba. Na hiyo katiba tunataka tubadilishe tukue a military state. Kwa sababu gani? If these politicians bana, they are messing us bana. The only guy mwenye alikuwa ni ukweli ni Raila Amolo Odinga na mkamzika. So hao wengine kila mtu ni mkora. For example, napatia example, tufanye research. Tuseme saa hii tuchukue polisi wale wa Kenya hapa na military waende wachukue loan wakuje wasaidie nao wa Kenya. Kati wa polisi na military nani ataiba hii pesa yetu? Mshajua. Tuseme tuweke politicians. Tuseme tutume William Samoei Ruto, Gachagua waende wachukue loan wakuje tusaidie nayo. Na military wakienda nani atafikisha pesa? Tuseme tuchukue wale wanaosema religious leader, tuchukue Kanyari. Mnacheka nini? I'm giving you example. Tuchukue Kanyari, tuchukue Ng'ang'a, tuchukue Ezekiel, waende wachukue pesa tuletee na military. Nani analeta hii pesa? Yes. So that's why mimi nasema hivi. Hao ma politician, religious leader washalemewa na hii nchi. We don't want a military state so that hao watu wakuwa disciplined. Because just recently tuliona hivi kama sivyo ni ndimu. Yes. Hao Wakenya bwana utukochesha bwana. Kama huyu jamaa pia hata sisi, unajua mimi sikumpigia na bibi yangu Mama Nyaguthie. I voted Raila Amolo Odinga 6000. Baba alikuwa amesema atatupatia 6000. Na hata Mungu alicheza kama yeye, baba alikufa nani angetoa, Martha Karua angetoa hiyo pesa. So that's why mimi nasema hivi. Tushaona ile siku Uhuru Muigai Kenyatta aliweka ule Mbadi ule military ule alikuwa ana manage Nairobi. Aenda leta hii form yote ya Nairobi sahi. Then that mean our military ndio wako na formula. Just ile siku order. Ile siku wale tushajua kwamba wako na blueprint ya hii country. Order. Yeah, so mimi nasema hivi. I feel like as a country for us to grow lazima tucopy even other African countries. Tumeona saa hii Burkina Faso ina progress vizuri sana kwa sababu the who is on the throne ni a military force. Yes. So tumeona hao ma military wachekangi na watu. Hao ma politician wanatumess, religious leader wanatumess. Mpaka tunanunua vitu zingine hapa ndani si ati ni nyota. Hayo ni mapepo bwana. Kama wameleta hiyo shida ni ndimu. Yes. Wanadanganya. So Mr. President, kama hii leo umeongeza hiyo bei ya fuel, unataka Wakenya because hata juzi ulidanganya kwamba hata gas utapunguza 500. Saa hii hata hiyo gas sijui iko ngapi. Unataka Mr. President, unataka Wakenya watumie ile kitu inaitwa koko. Koko waweke kwa gari ndio watu gari zikimbie. Na hiyo koko ilifail, ilianguka. Hayo ni mapepo. Huyu tupatie ndimu. So huyu jamaa ni mkora 34B. Na that's why hao watu wote except Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndio alikuwa na blueprint ya hii country. That's why alileta devolution. Mpaka hao wazungu sasa hivi wanakaa hapa na freedom.
Kitambo hawa watu bwana ni wakora 34, wasikuja hata huko kwetu. Wanakuja hapa tukoroga bwana mpaka tunabudu. Kama sasa hii everybody ako na interest in Africa except Africa wenyewe ndio wataki Afrika yao. Wataka kwenda mbinguni. Hayo ni mapepo. Kama si hivyo, correct. Umeshajua. So nataka kumaliza kusema hivi. Wakenya lazima tukua steadfast. Because kila kitu iko mixed up mpaka hii education. Unajua Kenya is the only country whereby we are confused. Degree holder are looking for job. Job holders are looking for degree. Angalia hiyo confusion. Mnaona vitu kama hizo bwana. Tumechanganyikiwa bwana. Yes. You see, kama for example, I'm very sure. Sorry for this, Gaucho, you are my friend. Kuna sahi kuna mtu ako na degree am apply apewe job ya Ministry of Health. Ako na degree, si ndio? Na kuna beste yangu amepata na ana nini? Kama sio hiyo ni nini? Correct. Sasa hayo ni mapepo. So hii world, hii Kenya tuko nayo sasa hii imekuwa confused kabisa. That's why nasema hivi. Mr. Jayo, hebu tusaidie. I know Kenya is not a constitutional, it's a constitutional state. Tuweke kwa military state. Ndio tulikuwa na order because military wanakuwa discipline. Kwetu nyumba yetu tuko na mtu, kuna mtu pastor, kuna mtu wa army na kuna mtu wa polisi. Kwa mtu wa army peke yake kwa boma yetu, ende hajai kula, hajaiba pesa ya matanga. Huyo pastor wetu huku nyumbani aliiba pesa ya mama Nyagodhie. Aya, huyo polisi ndio kabisa. Huyo military peke yake nimekuwa discipline, hakuna pesa ya matanga ishapotea kwetu. So mimi I trust this one watu military ndio atusaidie. Because hata hii mambo education tunaweka hapa tunasoma vitu zingine, body parts of a locus, abdomen and stomach. Hiyo ni kitu gani tunasoma? Ah, ni mapepo. Unajua hata tukiwa shule kuna vitu tulikuwa tunasoma mining. Na mwalimu anakuja na kuambia kwa class hata usisome sana, hiyo itakuja kwa exam. Na huyo wa France amekuja kufanya nini? Na tunamuuliza ile siku baba alikuwa anataka president wa AU pale Ethiopia, ulikuwa side gani? Na alafu unakuja hapa akishakufa. Rudi, arudi ile siku baba atafufuka. So namaliza kusema hivi. Yes, nami naambia Makenya hivi. Namaliza na hii. A death of an old man in a society is like a bad library. Hiyo kifo ya baba na bado inachokoza mpaka saa hii. Saa hii nimeona mtu mwingine hapa Hassan Omar ana celebrate ati wameshinda by election pale. Na amekuja na kofia ya ODM na amevaa yao ya UDA. Hiyo ndio koro walianza nayo na ule jamaa alikuwa anaitwa Sala. Ati amesha kuja na picha ya nini ameweka huko side ya yellow na huko ni orange na picha ya Ruto. Na tumesikizana naye aje? Na vile tumesikizana naye anafanya. Hiyo ni nini? Ndimu. So usituletee ujinga. Sisi tumeshaamua. Mr. President, niko na terms tatu. Sikiza hizi. Sisi kama wana ODM, naongea kama wana ODM. Nataka mfollow hii. Nasema hivi, sisi kama wana ODM tunasema hivi, condition yetu. Kama utapunguza fuel price rudi chini, tunakupatia nini? Kama utapunguza gharama ya maisha, hiyo tutakufanyia nini? Na kama utatupatia deputy president, hiyo tutakufanyia nini? Na ngoja namaliza. Na Mr. President, tumechoka sana. Na kuchoka sana tunasema hivi, Mr. President, kindly. Na tumeona na vile tunaenda, kuna other interested bodies outside the Africa wale kuna interest na yetu kama nini na mines zetu, minerals tuko nayo. Sasa hii Kenya ishatoka kwa ile kwa industrial state whereby watu walikuwa wanategemea agriculture. Mnakuja mnatuambia sisi tupande avocado. Na avocado tangemea mpaka toa hiyo mbegu tuuze 40 years. Na nyinyi mnataka kuja hapa tuchukue mali yetu. Tumewaonea 18. Hiyo ni ndimu. Sasa unajua that's why wanaanza kuchokoza watoto wetu tusome French. French ni ya nini? Mimi mtoto yangu atajua Kikuyu, mpende msipende. Hiyo French na Kizungu atasoma because hiyo ndio unatokana nalo. Nyinyi ni wakora 34B. So mimi namaliza kusema hivi. Mr. President, Harambee. Hayo ni mapepo.